Lazima watu wa boma wajue wewe ndio uliua brother yangu, ndio ubaki na hiyo coffee farm. Sasa unajifanya mjanja, ndio ukachukua kijana yako ukamwoa, umemweka sasa kama bwana yako. Toka naye hapa.
Ni wewe umekuja nini wewe?
Hebu ngoja, hebu ngoja,
Ni wewe, eh? Wewe.
hebu ngoja kwanza.
Wewe.
We bro, chukua mtu wako toka naye hapa.
Eh? Wewe.
Si wewe uongee na mtu wako.
Sitaongea na wewe, umekuja kuleta hiyo maneno yote.
Mimi sitaki hizo drama zako. We Mike, Mike.
Kwa nini umeleta hiyo maneno zote? Ni wewe umeleta hiyo maneno yote.
Aniketishe chini aniambie hivi na hivi, mbona anichape na nifukuze pamoja na mtoto wangu na mtoto ni wake? Unajua hii mambo ilitoka mbali, so hata nikianza kukuelezea sasa ni maybe nikuelezeange pole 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 pole, huwezi jua mtoto wangu, huwezi jua.
Mimi tunaweza kuambia mama ni kitu moja. Mimi okay, nimekubali kusamehe lakini sitakaa nawe kwa boma moja.
Ni sawa, wewe enda uanzishe maisha yako, mimi sijakataa, lakini kenye
Welcome to Labishta TV, your home of entertainment and fun, where we bring you reality shows one on one from the streets to the world. The world, the world.
Babe, sasa nimekuja nimesema nikuombe msamaha, asante kwa kukuja. Nilikupigia simu, nimekutafuta kwote, simu yangu sijui kama umeniblock ama umefanya nini, lakini asante juu nimekutumia marafiki, wamekuita na umekuja. Hayo yote yametendeka, nimeomba msamaha, unisamehe na mambo yetu tuendeleze kama kawaida. Sasa kwa saidi yangu mi ningesema pole sana kwa hayo yametokea. Nisamea ama umeona aje kwa upande wako, juu hata wewe nataka unisikilize kutoka kwako, juu kuna kitu niko nayo nilikuwa nataka kuambia baada ya hapo.
But mom, why? Mbona ukaamua kufanya hivyo? Nataka unijue, mbona uliamua ukafanya hivyo kwanza? Hebu nielezee tu kwanza.
Kitu yenye ilifanya nifanye hivyo ni huyo anko yenyu. Anko yenyu alikuwa anataka kuchukua shamba la baba yako. Sasa vile aliona niko mkali na nimekatalia hiyo nini ya baba yako, akaamua akasema tupange deal na yeye. Kwa hivyo hata anko yako anahusika kwa hiyo majambo, anko yako anahusika kwa hilo jambo ya kuua baba yako. Lakini hata vile after kuua baba yako bado alikuwa anataka nimgawie hiyo shamba, achukue part kubwa ya hiyo shamba apee au kijana, vijana wake. Si unajua vizuri kuna vijana watatu na we nilikuzaa tu mtoto mmoja hivi, mmoja wa kipekee vile Yesu alizaliwa, kijana mmoja tu, sina mwingine.
Na mbona ungemwambia ile time tulikuwa pale anko yake pia alikuwa kwa hiyo side?
We nawe unaongea nini? Unaongea nini? Hii ni ishu yangu na kijana yangu.
Haya, muongeleshe basi.
Mimi hapo sioni cha kuni. Kwa sababu ya shamba tu unafanya unaua mtu surely mom. Mbona ungemuongelesha?
Sasa ningefukuzwa kwenyu na au wa mafamilia yako, ningeenda na wewe wapi? Nani angenioa na wewe? Si hata we ningeoleka na wewe ungeenda kuuliwa kwingine juu ya shamba, juu wamejua utaenda kurudi shamba ya huko. Ama ulikuwa unataka aje?
Lakini hapo hukufanya poa. Hakuna solution nyingine ungefanya kando na hiyo?
Sikuona solution nyingine, ndio maana niliamua kufanya hiyo, lakini nimeshaomba samaha, nimesema pole pole kijana wangu, pole pole pole.
Ma mimi mimi sina shida na wewe. Wachana tu na mimi sina shida na wewe kwanza. Juu wewe ni mamangu, siwezi kosa kusamea.
Mm.
Kusamea nilishakusamea, lakini shida ni moja.
Mm.
Mbona ukaamua kuwa dad? Kama anko yake ndio alikuwa analeta shida ama watu wa kwao. But sio yeye alikuwa analeta shida. Hakuna siku asha kufuruga akakwambia utoke nje uende kwenyu.
Wewe umejua hiyo wakati ulikuwa mdogo kijana wangu, hungejua mambo mingi.
Na bado vile umeexplain kwamba ni watu wa kwao ndio walikuwa wanaleta shida, si yeye, ni watu wa kwao.
Ah, sasa huyo anko yako sio watu wa kwao, hayuko mmoja wa hiyo familia.
Si ni moja ya familia, lakini anko yangu huku anaishi na anko yangu, ulikuwa anaishi na babangu. Sasa mbona unaua? Si ungeua basi anko yao badala ya kuwa babangu mzazi.
Sasa anko yako pia alikuwa mmoja wa wale walikuwa wananitishia, na wewe nilikuzaa tu kijana mmoja tu hivi.
But chenye mimi sikatai, kitu ulifanya sikatai, ilishafanyika. Hapo chochote tunaweza fanya saa hii, but kitu nakuuliza tu, mbona uliamua kuwa dad? Na watu ambapo watu walikuwa wanafanya hizo vitu hata haikuwa including that.
Dada haku ajai kulingana na story unaniambia mambo na watu wa kwao, anko yangu, na hujai niambia dad pia alikuwa analeta furugo kwa nyumba juu ya nini, ya shamba.
Kijana yangu, maji yakimwagika hayazoleki. Unaona hata hizi mali makaratasi niko nazo hadi niliadi jina yako. Naona jina yako iko hapa. Naona eh? Hii yote ni mali yako kijana yangu. Hii yote ni mali. Wacha ni wewe niondokee. Ni nini unakalisha nini hapa? Kijana yangu, unaona vile nilikuadia nini? Hii yote ni mali yako, nilikuwa nakung'ang'ania ndio maana. Sasa kutoka hapo maisha yako haitakuwa ngumu tena.
Mbona hizi form ungemwonyesha before hii incident itoke? Sasa hii ndo namuonyesha.
Sahii ndio namuonyesha juu sahii ndio niko nazo, huko hasikuwa nazo, siku huko tulikuwa kwa mastarehe zetu.
Amaye kukuonyesha hizi form before?
No, maana yake hata hakuna siku ashanionyesha hizo forms.
Singeweza kumuonyesha hizi form before.
But ungemwonyesha kitambo.
Hiyo ni kitu yenye haiwezekani, haiwezekani kabisa. Ati kwamba mara ati juu ya mali, mara ni mimi sioni mahali dada alikuwa na nini ana convert hizo issues kama kuna shamba. Hajaisema hii shamba usiai ati usiai pea kijana yako. Hajai ang'ania shamba. Wewe unasema mambo na kwao anko yangu.
Dada wako alikuwa anahusika juu alikuwa anasikiza watu wakao wakina mama yake, maanti zako, niece zake, alikuwa anawasikiza sana, so hata mi nikiwa naongea na yeye hakuwa ananisikiliza. Ni kama
So unafikiria hizo karatasi unanipea itaregesha dada uhai?
Babako haitaregesha, lakini hii itakusaidia kuendeleza maisha yako. Na nimekuomba msamaha kijana yangu. Nimekosea, nimekubali makosa yangu.
Msamaha nimekupea, nishakuachia.
Sasa umenisamehea aje na bado unaniani? Si tu move on akina maisha.
No, unajua hata ukisamea mtu lazima ujue kwanza ili shida ilikuwa nini akaua mtu. Sasa hizi hata mimi saa hizi kitu kama hiyo ikitokelezea unaweza niuliza sasa, okay, ni sawa mtu kukosea. Tatizo ilikuwa wapi? Mbona babangu hata hakuwa na consider na hizo vitu mingi unasema hizo mambo na shamba nini, hajai kufukuza, hajai kufanyia mabaya, kama hakuwa anakupigia shopping, anasikiza watu wa kwao maybe ni
Babako hata alikuwa ananipiga. Wacha hivyo ati hakuwa anani. Umejua we ulikuwa mtoto hukuwa unaona mambo mingi alikuwa anaendelea. Hmm? Babako ilifika wakati wengine sasa ni kunipiga kunipiga, hadi kuna wakati alinishikia panga hivi anataka kunikata shingo. Hmm? Sasa hiyo yote hiyo hasira hata mimi ilinishika, nikasema huyu better nimuondoe.
But you did wrong.
I'm sorry.
Okay, so saa wewe kuniita, kutuma mabesta wote wakuja waniite, ulikuwa unataka nifanye nini?
Nataka
Ama tufanye aje sasa juu kituko ishatokelezea, kila kitu ishafanyika, ulikuwa unataka tufanye aje?
mimi nilikuita kijana yangu ukuje nikupee haya hizi zote, hii mali ikuwe yako.
Mimi sitaki karatasi saa hizi. Nimekuuliza tu ulikuwa unataka kunipea, ungenipea kitambo. Tumekaa nawe 6 years, ukishinda ukiniambia shamba ni yangu, si shamba itabaki kwa yako, wewe ndio kijana. Sijakataa mimi ndio mtoto pekee. Lakini hebu niambie kwanza, after kunipea karatasi nini itanisaidia? Ah, nitafanya nini saa hizi?
Sasa hii nikikupea utajua hiyo shamba ni lako, uende kama unaenda kuanzisha maisha, jua already hiyo shamba iko na mali inaendelea kulimwa, vitu ziko huko. Sasa ni wewe utajua kenye utafanya nayo. Mimi sasa si yuko hapo.
Unajua saa hizi nafaa nirithi hizo shamba kama unless wewe umekufa. Lakini saa hizi hata nikirithi hata wewe una income yoyote.
Hapana,
Si pia unategemea hiyo shamba bado?
hapana. Sasa mimi nitachukua tu mahali padogo penye imenitosha kula, mahali kwenye imebaki yote ni wewe utajua vile utafanya nayo. Na hata ni kifo ije ikuje inichukue saa hizi, mimi hiyo shamba yote itakuwa kwa jina yako.
Na si ungegawanisha?
Mimi nitachukua tu ka space kadogo tu, hiyo space kubwa itakuwa yako.
Mimi kenye naona hapo hivyo, in case director angekuja hata mimi singejua hizi vitu zote. Na kwanza nashukuru Mungu sana yeye kukuja ama yeye kuja kutupata mahali tulikuwa tumekaa hapo kwa street. Juu singepatikana hapo saa hizi. Sasa hizi almost 6 years mtu akona siri ameweka kwa roho. Kwamba nakupenda, nakudanganya nakupenda, wewe ni mtoto wangu, tena wewe ni mpenzi wangu, mimi nakupenda. Mapenzi gani haya?
Sasa achana na mambo ya director na mimi nichukue kama mama yako mzazi mwenye alikubeba tumboni miezi 9 na akakuzaa akakulea ukamea ndevu vile umemea sahi kijana yangu.
Na huyo mama ndiye akaua baba yake bado.
Sasa we ni nini unaongea mambo mingi? Nini naongea hapa wewe?
Hapana, ni mamangu, wacha jiele explain, ni mamangu, wacha ji explain ajitetee. Kila binadamu anafaa kupewa time ya kujitetea, wacha jitetee tu, sikia hata nini aje, lakini kitu anafanya ajue kwamba hata akijitetea ajue kwamba alifanya vibaya.
Nimeshakubali nilifanya vibaya kijana yangu. Nimekubali. Nilifanya makosa na nimekubali makosa yangu. Nisamehe. Hata Mungu nilishaomba msamaha kwa Mungu anisamehe juu si kwa kupenda kwangu.
Ni kupenda kwa nani?
Ni shetani huingilia kati.
Na usiai sema ati kwamba ulikuwa unanifanyia juu ulikuwa na ati hapo nyuma nimesikia umesema
Sasa ni shetani ilikuwa nidanganya nikifanya hii kijana yangu ndiye atafaidika. Hiyo ndio shetani ilikuwa inanidanganya, kumbe ni shetani.
until my dad kama angekuwa on bado hata bado ningefaidika. Mi naamini hivyo. Juu mimi ni mtoto wangu na naamini kwamba angenitelekeza. Uko sure dad angenitelekeza kuweza kunipea mali?
Kulingana na vile walikuwa wanapelekana na hiyo familia yao, my friend, ningefukuzwa na wewe ama ningeuliwa na wewe, ningeuliwa na wewe. Umejua hukujua situation yenye ilikuwa, wewe ulikuwa mtoto.
Ni,
Sasa nisikize, juu mimi ni mama yako, nimekulea na mimi ndio nilikuwa napitia changamoto kwa hiyo ndoa. Wewe ulikuwa mdogo sana, hakuna kitu ulikuwa unaelewa.
ni
Hata kuna siku tu nilienda nikalala kwa kibanda ya mboga na wewe usiku, babaka akinifukuza kwa nyumba. Mbona hakusema mimi nitoke na wewe ubaki kwa nyumba?
Pole kwa hayo, hiyo ni vile maybe wewe ndio ulikuwa unajua mtu hawezi fanya kitu kama hujamkosea. Hata saa hizi mtu hawezi kukuza.
Mbona hiyo wakati kama sijamkosea, mbona hakuwa anakuja aniketishe chini aniambie hivi na hivi? Mbona anichape na nifukuze pamoja na mtoto wangu na mtoto ni wake? Unajua hii mambo ilitoka mbali, so hata nikianza kukuelezea sasa ni maybe nikuelezeange pole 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 pole, huwezi jua mtoto wangu, huwezi jua.
Mimi kitu naweza kuambia mama ni kitu moja. Mimi okay, nimekubali kusamehe lakini sitakaa nawe kwa boma moja.
Ni sawa, wewe enda uanzishe maisha yako, mimi sijakataa, lakini kenye itabaki ni wewe ni mtoto wangu.
Pia hata mimi najua wewe ni mamangu. Sasa wewe nasema most huwa anasema kwamba mama ni mama. Hata akifanya kosa gani mama ni mama, but kukaa na wewe kwa nyumba kwa boma moja mara kufanya nini, hapana.
Sasa shika hii, hata kama unaenda uende na hii, nimeweka mkononi mwako, ili hata kifo ikija nichukue saa hii, uko na hii. Shika.
Wacha kujiombea kifo mam, wewe bado utaishi. Juu wewe ni sasa ni mzazi wako mwenye amebaki, hata kama umeshakosea umeshakosea. Na mimi saa hizi siwezi sema ati bado nianze kung'ang'ania mahali saa hizi, ati mali kama hizi saa hizi, na bado hujakufa.
Yeah. Asikufi saa hii kijana yangu, chukua hii mali.
Na what if umpe hii huyo anko yake ajue na yeye pia ndakuja uawe next.
Hapana, anko yake hatajua, ni mimi niko hapo bado.
Hata jua hakuna siri yenye huwa inajificha. Si hata hiyo uliua dad imefichika. So mimi hata ulificha siri ati kwamba uliua dad na ukakuja ukaficha ati dad alikufa kwa accident. Silifichuka. What about sahii angu akijua mimi niko na hii kitu? Si hata mimi nitauliwa kama maisha yangu itakuwa hatarini
Maisha yako haitakuwa hatarini, maisha yako haitakuwa hatarini kijana yangu, na kama uko na uoga, wacha nikae na hii kitu, nitakupea siku ingine.
juu ya shamba. Si ati uoga, mimi natetea maisha yangu. Si hii kitu nilifanya watu dada akufe. Just imagine hii kitu nilifanya dada akufe. What about ikijulikana mimi niko nazo?
Hakuna kitu itakufanyikia. Wewe ni kijana.
Na mbona dada alikuwa nayo na kitu ikamfanyikia?
Dad hakuwa na hizo vitu, ni mimi nilikuwa nazo.
Na mbona ukamuua wakati ilikuwa kwa mkono wako?
So ulikuwa na so is something that ulikuwa ushapanga tayari. Mbona so vitu ulimuua ukiwa na hizi title?
Kulingana na situation nilikuwa napitia, ndio maana nilijaribu juu chini, nikachukua hizi vitu nikakaa nazo. Juu unapata mimi sikuwa na amani kwa ndoa yangu, sikuwa na amani. Ndio maana nilipata kijana wangu kama naweza nipea amani, naweza kaa na yeye na furaha na upendo. Nilikuwa nimesema tu ni yeye. Sasa ile ndoa yangu haikuwa na amani.
Ndio maana nilisema solution ni tutafute mbinu ya kuchukua hizi vitu nikae nazo, ndio nipate vile nafanya nini, namuua.
Sasa after kuchukua hizi vitu mam, tena ukarudi ukamuua, na tayari ulikuwa na documents za shamba, shida ilikuwa wapi? Si ungemwacha?
Sasa hata kama ningekuwa na hizi documents za shamba, hakuna mahali penye ningeenda.
Unajua? Okay, si ungeondoka nazo uende ukae tu pembeni kwanza, upime kama ata change, kama ataangalia, kwa sababu sasa hataweza kuuza kwa shamba wakati ya document hana.
Sasa hiyo akili sikuwa nayo. Si unaona sahii nimekulea, umesoma, uko na akili kama hizo. Mimi sikuwa na akili kama hizo.
Mam, chenye naweza kuambia ni kitu moja. Mimi ni mamangu, tena wewe ni mzazi mwenye amebaki. Lakini mimi kusamea, nimekusamea, siwezi kushikia kama mamangu. Upande ingine ni like ulikuwa unanifaitia, sijakataa. Lakini mbona uamue kuua ndio unifaitie, ndio nipate riziki?
Nimekuambia maji yakimwagika hayazoleki, kijana yangu.
Kitu naacha tu unakuwa tu loyal yet kufaitia. Unaweza nifaitia kwa njia mingi sana, sio but sio kuchukua maisha ya binadamu. Although hata kama bado unaishi, usiyefikiria kitu kama hiyo. Like kuchukua maisha ya binadamu ndio kutetea mtu.
Sasa unajua hiyo enzi ungekuwa mkubwa ungenipea hiyo idea, lakini haukuwa mkubwa. Sasa sahizi uko na mimi, at least utanipea mawaidha.
Sioni kama ungeniconsider hiyo maneno kama ningekuwa mkubwa. Nadhani ungenihusisha.
Umejua ungekuwa mkubwa, ungeona yale yenye yanaendelea, ungeniambia mama, fanya hii na hii. Unaona?
Unajua kitu mtu akitaka kufanya, vile saizi uliniambia ulifanya na uncle. Uncle alikuwa included, si ndio? Unadhani yeye alihusisha familia mtu yote kwa hiyo jambo?
Maybe
Amsaidie na mawazo.
hakuhusisha.
Na sasa pia mimi ungenihusisha.
Unajua vile ulikuwa mtoto wangu na tunaekaa na wewe, tuseme like ungekuwa kama sahi, ungeona kenye inaendelea. Lakini ile enzi ulikuwa mdogo, mtoto wangu, ulikuwa mdogo.
Sijakataa, najua ndoa iko na changamoto, siwezi kataa. Pia mimi nishakuwa mkubwa saizi mpaka nimeenda hivyo. Najua pia mimi naona zingine zinatokelezea hata kwa majirani, kwa mabeste zangu. Sijakataa ndoa iko na changamoto. Nafikiria pia wamesha decide kuua bwana zao ama bibi yake.
Unajua hata ukienda kuua ujuange unaenda kuua.
Utakosaje kujua wakati wewe ulituma thugs waende waue?
Unajua kuua, hata we mwenyewe ujuangi kama unaenda kuua, unajikutanga umefanya juu ya hasira. Inakuanga ni ile hasira inakushika, unasema sasa hii dawa yake ni hii. Na after kufanya hivyo ndio unapatanga gai, nimekosea.
Na mbona mbona ungekaa mahali ulie hiyo hasira ikutoke?
Sasa tunasemanga hasira ni hasara. Iliniletea hasara juu sahii hata mimi siwezi kukaa, siwezi penda kukaa widow vile niko hivyo sahii. Juu sahii hata huku nje nimedharauliwa, sina hata jina kulingana hizo matokeo yenye ilitokea, unaona. Sasa sina jina huku nje. Sasa sahii ndio na regret hata mimi. Juu sahii ningekuwa na mume wangu, singekuwa vile nakaa sahii. At least ningekuwa mbele kidogo.
Lakini naona Mungu angekupea akili kama hiyo before, kila kitu ingekuwa sawa. Lakini sasa hii ona vile sasa hii unafikiria ndio at least akili inaamuka. Wakati kila kitu imeharibika. Kila kitu sasa hii imeharibika. Ni kama like hata mimi mwenyewe umenipoteza juu mimi sitakaa na wewe sasa karibu. Na ingekuwa hujaua dad, si tungekuwa pamoja. Hata kama ni unajua ingekuwa mnakaa kwa chozi, lakini mbeleni mkae kwa mkuje mkuwe na kicheko. Sio kila saa mtakuwa na mtatoa chozi. Kuna wakati inafika pia mnatoa meno. Although wewe ni mama, ishafanya, ishafanyika, nothing we can do. Hata tukiongea hapa saa hii, hata tukifanya nini, tukiconceal maneno, dada hawezi amuka. Shamba naye ni ndio hiyo imekaa tu hapo ya chenye mnang'ang'ania, hata haina, yani haina, haiwezi ongea, vitu imekaa hapo imenyamaza.
Basi amesema alisema nini? Kofi iko kwa shamba.
But si shamba yenyewe imenyamaza saa hii, unadhani shamba inaweza kuja kusema ati mimi ndio niliuliwa juu ya nini? Juu ya dad.
Hiyo shamba itafanya upate pesa.
Dad, mam, pesa hata kila mtu, hata huyu director anapata pesa kwa njia zingine.
Yeah.
Na sio ati shamba hata ingechukuliwa, but until kuna watu wakuu kwa hapa hivi dunia tunafaa kufollow up, kuna sheria. Ungefuatilia na sheria na sheria ikusaidie.
Sasa hiyo wakati sikuwa na hiyo akili mtoto wangu.
Sheria inakulenga watu mama. Next time ukitaka kudecide kitu unafaa una think twice. Wazungu walisema think twice before you done.
Sasa juu umeshakuwa mkubwa utakuwa unanisaidia kufikiria.
Lakini mimi sioni kama utakuwa unanihusisha. Juu kila jambo yako unatakanga kwamba unafanya secret.
Hapana. Sasa si sahi nimeshasoma nikajua.
Sasa
Sasa nimejua ni sahi niko na kijana, hata ukiwa na familia yako nakupigia simu na kuambia kuko hivi na hivi.
ukidhani saa hizi hata nikianza nikuwe na familia, nikuwe nimepata msichana alafu asikie rumors kwamba nilikuwa nimeishi na mamangu for 6 years. Nitakuwaje kwa na huyo msichana?
Okay, mimi ningekushauri hata ukipatana na msichana umwelezee tu ukweli yenye iko na kama atakubali ni sawa.
Hata wewe ingekuwa wewe ni msichana sasa saa hizi almost nakukatia, ungekubali mtu mwenye ashalala ashakaa na mamake kwa mapenzi 6 years?
Ni ngumu lakini kuna ya, ni ngumu ndio, lakini mambo ya Mungu huwezi sema, utapata yule mwenye atakukubali mtoto wangu.
No, ni ngumu. Ni ngumu sana kumpata mama. Juu mtu obviously asikie tu kwamba umekaa na mamako for 5 years kwa ndoa, umemuoa. Na ni mamako mzazi. Tena huyo mamako aliua babako juu akae na wewe. Si atasema tu like sasa unajua hatachukua kwamba like ulimuoa juu ya coffee farm. Like sasa uliniua juu nikae ukae uniridhi.
Sio hivyo kijana yangu.
Itakuwa ngumu sana kupata msichana mama. Unless
Nitakuombea Mungu utapata.
itakuwa ngumu sana. Maana yake kila mtu akisikia tu hiyo story ati kwamba kwanza mimi nitaweka uso wangu wapi? Uso wangu wa kwanza nitaweka wapi? Niende kuambia mama, naenda tu kuambia msichana wenyewe kwamba mimi nilikuwa na mama yangu for 5 6 years. Mtu nimetoka na yeye kwa kwanza kukuwa bibi yangu ama kukuwa mke wangu wa ndoa ni baba yangu. How is it sound? Na sound aje?
Haita sound vizuri kijana wangu, lakini naomba msamaha.
Sasa itakuwa ngumu kupata. Umeniharibia maisha.